Madereva wa gari hili la wagonjwa wamemaliza safari ya hatari ya saa 48. Wamefanikiwa kuwaokoa watoto 12 kutokana na mashambulizi. Wengi wao ni mayatima wenye ulemavu.
И завтра опять.
Давай, довезли, да?
Wakati makombora yakiwa yanaendelea, watoto walikuwa wakisubiri kwa wiki kadhaa kuokolewa.
Веземо таких діточок тяжких.
Tumewachukua watoto hawa kutoka Sumy. Walikuwa katika hali ya kuhatarisha maisha yao. Wengi ni watoto wachanga. Wapo kwenye oksijeni.
Вставали, шкодували.
Tunawalisha na kuwaosha na kuwafunika kwa nguo. Baadhi ya watoto walikuwa wakipapatika. Safari ya uokoaji imechukua siku 2 za kuendesha gari nchini kote. Usitishwaji wa mapigano kwa muda mfupi ulifanya uokoaji kuwa rahisi. Msafara uliokuwa na watoto hatimaye uliwafikisha salama. Hii ni timu iliyohatarisha maisha yao kuokoa waliokuwa kwenye hatari zaidi.
Уже за это время начали отличать
Tumeanza kutofautisha sauti za roketi,
звуки артиллерии,
sauti ya mizinga mikubwa, sauti za mabomu yakianguka.
Падают. Пустая дорога и такая вот
Unaendesha kwenye barabara tupu na unahisi uwezekano wa kulengwa kirahisi.
становишься мишенью в пустом пространстве.
Ni kama shabaha katika mashambulizi, hasa kama una umwaga unaomulika. Dr. Igor ana ujumbe kwa madaktari wenzake wa Urusi. Jamani, mnatakiwa kuwa na msimamo. Hivyo vizazi vyenu havitakuwa na aibu kukabiliana na vizazi vijavyo. Ni namna gani mtawaambia watoto wenu kitu gani kitatokea? Imekuwa ni wiki chache ngumu. Dr. Igor na timu yake wanasema wapo tayari kwa misheni inayofuata. Kama dunia inaelewa kwamba kinachoendelea Ukraine kuna athiri binadamu,
Связанное с человечеством и человечностью,
kisha nadhani watakuwa sawa.